Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambayo makabila 12 ya Israeli ni mnaowaita Manigro, Wahindi wekundu na Maratinos, ambao wamesambazwa katika pande kuu nne za dunia kupitia utumwa. Na huo utumwa si utumwa tu wa kawaida. Huo utumwa una specification zake. Huo utumwa ni wa kupitia njia ya meli na kufungwa mnyororo wa chuma shingoni. Kwa hiyo hao ndio makabila 12 ya Israeli, tukimaanisha watoto wa Yakobo, wana waliotoka kutoka viuno vya Yakobo, ambao ahadi za Ibrahimu babu yao zilipitia kwao, kwa sababu Biblia inakwambia kupitia Isaka Yakobo alibarikiwa, na kupitia Ibrahimu Isaka alibarikiwa. Kwa hiyo hiyo kwa maana nyingine tunaita the chosen seed, au tunasema the chosen seed line. Humo ndipo wanatoka manabii na mitume. Kwa hiyo nitaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahoshai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, ambaye kwa Kiingereza anaitwa Yehova, au wale jamaa wa Ethiopia wanamuita Ja, jina lake anaitwa Yahawa. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemuita Yesu Kristo, jina lake kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai. Ile ya anamaanisha anaye, Hawashai okoa. Ile Hawashai linaenda kwa jina Joshua. Unapolitaja jina Joshua kwa Kiebrania tunasema Yahawashai. Unaona? Ndio lile jina ambalo Musa alimpa Joshua, akamuita wewe ni Yahawashai, ikimaanisha kwamba ni mtu aliyewavusha wana wa Israeli kutoka ng'ambo moja ya Jordan kwenda ng'ambo nyingine ya Jordan. Kwa hiyo anaitwa Yahawashai. Na hivyo hivyo tunapata jina Jesus. Kwa hiyo Jesus anaitwa Yahawashai. Unaona ndani ya jina Yahawashai kuna jina la baba yake anaitwa Yahawa, ambaye mnamuita Yehova. Jehova, Jehova, Jehova ile. Unaposema Jehova Jire, hilo sio jina la Mungu. Hiyo ni title ya Mungu. Ndio sawa na rais anapokuwa na jina lake, kwa mfano Jakaya Mrisho Kikwete akawa na jina jingine. Kwa hiyo point ni kwamba jina la Mungu ni moja. Hayo mengine yote unasema sijui Mungu ana majina 17, hizo ni title, sio jina. Mfano Jehova Jire, Adonai, sijui nani na nani huko, unajua majina mengine wewe mwenyewe. Sijui Jehova Shama. Unaona? Kwa hiyo tuko njia panda kila wiki kuhubiri kuhusiana na toba. Sababu toba hicho ndo kitu cha msingi. Toba ndo kitu cha msingi. Dogo vipi? Swali. Unatoka kanisani? Kwa hiyo tunasema kwamba toba ndo kitu cha msingi. Miujiza, sijui umepona kansa, sijui nani kafanyaje. Hayo ni mambo ya ziada. Ndio maana Yesu, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mathayo ya 16 kama sijakosea, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mathayo ya 16 utaona kuna majamaa huko nyuma ya Yerusalemu. Kazi yao yeye alikuwa yanamfuata Yahawashai ambaye nimekwambia ni Jesus. Kila anapoenda wakiona anapofanya miujiza. Mwisho wake Yahawashai akawaambia, nyinyi kizazi kisichoamini mpaka muone miujiza. Ndio kinachotokea sasa hivi. Mpaka uone mtu kapona kansa ndio unaenda kanisani. Wewe kuona mtu anapona kansa ukaenda kanisani, hiyo inakusaidia nini? Au wewe mwenyewe ukipona kansa inakusaidia nini? Unaenda kupona kansa kwa sababu unaogopa kufa au ni kitu gani kinaendelea? Kwanza kulingana na Biblia hutakiwi kuogopa kifo. Unaona, hiyo ni kulingana na Biblia, lakini kulingana na mafundisho ya watu wanakufundisha kuogopa kifo. Kwa hiyo ujumbe wetu ni toba. Na hiyo toba ni kwa makabila 12 ya Israeli tu, ambao ni kuanzia Yuda ambaye anaitwa Yahawada mpaka Isakari, ambao kwa leo Yahawada ndio wanaoita ma African America. Isakari ndio wanaoita watu wa Mexico.
Kwa hiyo nitaanza kusoma kitabu cha Mathayo 11 kuanzia 1. Anakwambia, ikawa Yahawasha yalipokwisha kuwaaga wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtizamie mwingine? Unaona? Kwa hiyo Yohana ambaye tunaongelea Yohana Mbatizaji hapa, alipokuwa gerezani akatuma wanafunzi wake. Dogo, ukipiga simu yangu vipi hapa? Kiangukia jiwe simu yangu najua inauza shilingi ngapi? Au nyuki wakitoka hao. Unaona? Kwa hiyo Yohana akawatuma wanafunzi wake wakaende kumuuliza Yahawashai kwamba je, wewe ndiwe yule ambaye uliandikwa kwenye vitabu vya manabii? Hiyo ndio inakuonyesha kitu kingine kwamba kuja kwake Yesu kulitabiriwa Agano la Kale, ambaye atakuwa mkombozi wa wana wa Israeli, ambaye ile neno mkombozi ndio unapata hilo jina Yahawashai, kwamba atakuja kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye makucha ya Warumi, ambayo mpaka leo bado tunaishi kwenye hayo makucha ya Warumi, wala makucha ya bepari. Unaona? Akamwambia, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuulizia, wewe ndiwe yule ajaye au tumtizamie mwingine? Yahawashai akajibu akawaambia, nendeni mkamwambie Yohana mnayoyasikia na kuyaona, vipofu wapata kuona. Kwa hiyo hawa vipofu wanaoongelewa hapo wanaweza kuwa vipofu wa roho. Kwa maana nakwambia vipofu wanapata kuona. Vipofu wanapata kuona. Ukienda kwenye kitabu cha Isaya, 61:1 anakwambia, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana Yahawa Bahashem Yahashai umekuzukia. Maana tazama, giza itaifunika dunia. Hii giza inayoongelewa hapa ndio imefika sehemu mtu haujui hata unaabudu nini. Hilo ndo giza. Imefika sehemu watu mmekalia mnaabudu wazungu ambao hawawezi kuwasaidia. Unaona, ndio maana na Afande Sele alivyoongea vile watu wakapata nani? Wakaanza kupata shida. Kwa sababu mnaabudu Mungu wa mkoloni ambaye hajawahi kuwasaidia. Hilo ndo giza linaongelewa hapo. Haujui hata wana wa Israeli walikuwa na kina nani. Biblia imeandikwa kwa ajili ya kina nani? Ukombozi ni kwa ajili ya kina nani? Ufalme wa mbinguni utakuwa wapi? Giza limeitanda dunia. Kuna watu sasa hivi huko magharibi hawajui hata kwamba ushoga ni dhambi. Mpaka na kwenye makanisa sasa hivi wameanza kupitisha kwamba ndoa za jinsia moja si kosa katika dhambi, katika Biblia. Kwa nini? Kwa sababu wanasema kwamba wanasema kwamba haikukatazwa kwenye Agano Jipya. Sasa hivi tunaishi kwenye Agano Jipya, ndo maelezo yao kwamba wanasema kubariki ndoa za jinsia moja, hilo si kosa. Kwa hiyo hilo ndo giza linaongelewa kwenye Biblia kwamba natazama giza litautanda ulimwengu. Kwa hiyo tuendelee, anakwambia maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atazukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Unaona, kwa hiyo naambiwa na wafalme watauijia mwanga wa kuzuka kwako. Kwa hiyo hawa wafalme wanaoongelewa hapa ni wana wa Israeli, wale 144,000, au kwa Kiebrania tunawaita the Gabaliam au the judges. Ndio maana Yesu alipokuwa anahubiri, ukienda kusoma kwenye Mathayo 5, Yesu aliwaambia wana wa Israeli ambao walikuwa wanapingana naye alipokuwa akisema yeye ni mwana wa Mungu, aliwaambia, je, Torati haikuandika kwamba nyinyi na nyinyi ni miungu? Kwamba ya nini mnanihukumu mimi ninaposema ni mwana wa Mungu, lakini Torati yenu imeandika kwamba nyinyi ni wana wa Mungu. Unaona?
Kwa hiyo Biblia inapomaanisha, inapowaita wana wa Israeli wana wa Mungu, au inaposema the sons of God, lile neno God kwa Kiingereza ukienda kuangalia kwenye Biblia ya Kiebrania tunasema ni judges au Gabariam au ni watawala. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba wana wa Israeli kwenye ufalme wa mbinguni unaokuja, ambapo ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, watakuwa ndio watawala. Ndio maana ukienda kusoma tena Biblia inakwambia atakayevumiliwa mpaka mwisho atapewa kuyachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Atakayevumilia mpaka mwisho katika nani? Katika wana wa Israeli, kwa sababu Biblia inakwambia si wana wa Israeli wote watatubu. Ndio maana Biblia inakwambia katika watu wangu wamepatikana watu waovu, au kwa Kiingereza tunasema among my people are found wicked men. Kwa hiyo si wana wa Israeli wote watatubu hata hizi siku za mwisho. Unaona, kwa hiyo katika wale watakaotubu watapewa mamlaka ya kuwachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Unaona? Sababu kuna watu wengine wanakuambia kwamba ufalme wa mbinguni ufalme wa mbinguni utakuwa sehemu huko mawinguni juu, au wanakuambia kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa huko juu, tutanyakuliwa, mtaenda huko kwenye magorofa mbinguni huko. Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, na wana wa Israeli ndio watakuwa magavana wa hii dunia. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu atapewa mataifa kuyachunga kwa fimbo ya chuma. Mataifa kama unayoona leo hivi, Misri, wapi, Waarabu. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Biblia inakwambia giza litaitandika dunia. Lakini hiyo Biblia inakwambia Mungu ataiangazia Yerusalemu. Unapoongelea Yerusalemu haimaanishi anaongelea ile ardhi iliyoko pale Israeli. Yerusalemu hiyo inasimama badala ya wana wa Israeli. Au unasikia binti Sayuni, hiyo inasimama badala ya wana wa Israeli, makabila 12. Sababu kuna watu wengine tunaposema wana wa Israeli wanadhani tunamaanisha kwamba ni walokole waliookoka wakashikilia sana hii Injili. Wana wa Israeli ni waliotoka katika viuno vya Yakobo, makabila 12 tunamaanisha, au ndio hiyo ndio Sayuni au Yerusalemu. Kwa hiyo naendelea nakwambia, bali Bwana atakusukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataujia nuru yako. Hawa mataifa wanaoongelewa hapa ni wana wa Israeli ambao baada ya Israeli kuanguka kama taifa wakaenda kuishi miongoni mwa mataifa, wakawa wanajiita majina ya hayo mataifa waliopo. Kwa mfano, wana wa Israeli wanaoishi Ethiopia wanajiita wa Ethiopia kwa sasa hivi. Wana wa Israeli wanaoishi Saudi Arabia wanajiita watu wa Saudi Arabia. Ndio maana Biblia inawaita wana wa Israeli sasa hivi kama mataifa, sababu wameishi huko kwa mataifa, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kuabudu Allah, wakaanza kuabudu Jesus Kristo na vitu kama hivi. Anakwambia na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako, inua macho yako utazame pande zote, wote wakusanyana wanakuja, wewe wana wako watakuja kutoka mbali. Kwa hiyo hii inaongelea wana wako, hilo neno wana ikimaanisha wana wa Israeli ambao kwa sasa ndio wanaitwa kama mataifa. Hiyo ikimaanisha tu wana wa Israeli sasa hivi hawajulikani, lakini kupitia huu mwangaza ambao utawaangazia au haya mafundisho ambayo yanafundishwa upya kwamba nyinyi ndio wana wa Israeli. Kwa hiyo mwenye kusubutu na kuamini, ndio maana Yesu akasema yoyote yule atakaye niamini. Unaona kwamba wakati unakuja ambapo waamini wa kweli wataabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo hiyo watu wao wanaishabihisha na watu wote ambao wataamini. Hiyo inaenda kwa wana wa Israeli ambao watalisikia hili neno na wataabudu katika roho na kweli miongoni mwao. Ndio maana hata Isaya 60 ilikuwa ikizungumzia mataifa, alafu baadaye ikasema wana wangu. Kwa hiyo unaposema wana wangu, hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha kimilikishi. Unaona, na ukisoma Biblia inakwambia katika mataifa yote Mungu anawamiliki wana wa Israeli. Hicho ni kimilikishi. Unaona?
Anakwambia inua macho yako, akimaanisha Sayuni, utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe, wana wako wanakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani, ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Kwa hiyo tukirudi tena kwenye Mathayo wa 11, wakati Yohana anaulizia kuhusiana na habari za Yahawashai, Yahawashai akajibu, Yohana 11:4 anakwambia, akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona, vipofu wanapata kuona. Kwa hiyo hii ilikuwa ni inasimama badala ya mwangaza ambao ni neno la Mungu. Ndio maana wakati naanza kufundisha nikasema watu wanaona mambo ya mwili kuliko ya rohoni. Biblia inaposema Yahawashai akasema kamwambieni vipofu wanapata kuona, hiyo ilikuwa inamaanisha mambo ya rohoni zaidi kuliko ya mwilini, lakini wale Wayahudi walikuwa wanategemea waone kabisa kipofu wanaona. Ndio maana ilipofika sehemu ya Yahawashai akamwambia, enyi kizazi kisichokuwa na imani, mnasubiria mpaka muone miujiza ndio muweze kuamini. Kwa sababu yeye alikuwa anaelezea mambo ya rohoni, lakini wao hawataki kuelewa. Kwa mfano hili swala la vipofu, kurudi kwenye Isaya 60 anakwambia nuru itawaangazia watapata kuona tena. Wao tusome. Anakwambia wana wako wanakuja kutoka mbali na binti zako wanabebwa nyongani, ndipo watakapoona na kutiwa nuru. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi wana wa Israeli au taifa la Israeli wako gizani. Kwa hiyo baadaye hii injili itakapoanza kuhubiriwa, kama Yesu alivyoanza injili yake, kwa hiyo hapo ndipo vipofu watapata kuona, viziwi watapata kusikia. Ndio maana Biblia mara pengine inakwambia kwamba wewe ni kiziwi lakini si kiziwi wa sikio, au wewe ni kipofu lakini si kipofu wa macho. Anakwambia, nitaendelea, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa habari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Kwa hiyo hapa Biblia inaongelea kwamba utajiri wa mataifa. Ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia the riches of the Gentile. The riches of the Gentile, kwamba Mungu atakapo wakusanya wana wa Israeli na kuanzisha ufalme wa mbinguni hapa duniani, kwamba mataifa watakuwa wanakuja tu kama kipindi kile cha mfalme Suleiman, kama vile Malkia wa Sheba alipofanya. Mataifa watakuwa wanaleta vitu mbalimbali. Mataifa watakuwa wanaleta vitu mbalimbali kwenda kuabudu Mungu pale Yerusalemu. Kwa sababu ya Yahawashai mwenyewe atakuwa pale Yerusalemu. Anakwambia wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midian na Efa wote watakuja kutoka Shiba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana, na kundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Kwa hiyo hapa tunasoma kuhusiana na habari za ufalme wa mbinguni. Hii inakuonyesha ufalme wa mbinguni utakuwepo hapa duniani, sio kwenye magorofa yanayoelea huko angani. Na ufalme wa mbinguni utakuwepo hapa duniani na taifa la Israeli ndio litakuwa linatawala. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inakwambia mataifa wengine watakuwa wanaenda Yerusalemu pale kuabudu mwaka kwa mwaka. Sababu Isaya 60 inakwambia kwamba Mungu atakapoiinua tena Sayuni, akimaanisha makabila 12 ya Yakobo, kwamba watajikusanyia utajiri wa mataifa. Kwa hiyo inamaanisha ufalme wa mbinguni utakuwepo hapa duniani. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Unadhani hiyo itatokea angani? Hiyo itatokea hapa hapa duniani, kwamba Mungu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma ambayo hawanataka kufuata sheria ambazo wana wa Israeli watakuwa wanazileta.
Ni sawa tu na Marekani sasa hivi anapotawala. Usipotaka kufuata Marekani wanavyotaka, wanakutandika. Usipotaka kufanya kupitisha ushoga kwenye nchi yako, wanakutandika. Na ufalme wa mbinguni utakuwa hivyo hivyo. Lakini ufalme wa mbinguni utakuwa ni katika haki. Wazungu wanakuambia in righteousness. Itakuwa in righteousness. Tuendelee. Anakuambia wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midian na Efa wote watakuja kutoka Shiba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari watakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu madhabahuni yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Kwa hiyo nyumba ya utukufu wangu inaenda kwa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo hicho ni kimilikishi. Hicho ni kimilikishi, haimaanishi watu wote, kwamba Mungu anamiliki nyumba fulani, na hii nyumba inayoongelewa hapa ni nyumba ya Yakobo. Anakwambia ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaingojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuwaleta wana wako kutoka mbali. Kwa hiyo hii inaelekea kwenye kuwakusanya wana wa Israeli kutoka pande kuu za dunia, kwamba wale mataifa si tu wataleta mali pale Yerusalemu, vile vile watawaleta wana wa Israeli. Ndio maana Biblia ikaanza kukuambia kwamba mataifa watakuja katika ile nuru. Hawa mataifa ni wana wa Israeli wanaoishi kwenye hayo mataifa mengine. Kwa hiyo hizi kwenye Biblia tunaziita ni slangs. Au wazungu wanapenda kusema twist and turn za Biblia, kwamba Biblia inapoongelea mataifa inakuwa inamaanisha nini katika kila chapter ya Biblia. Kuna chapter nyingine wanaongelea mataifa kama mataifa, kuna chapter nyingine wanaongelea mataifa kama wana wa Israeli, sababu Biblia inakwambia kuna kipindi ilifika wana wa Israeli wakawa kama mataifa. Kwa hiyo Mungu akawa anawaangalia wana wa Israeli kama mataifa mengine, akawaita mataifa. Hiyo ni moja kati ya adhabu zao, na sababu ambayo ilimfanya Mungu akawafananisha wana wa Israeli na mataifa ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli walitenda dhambi, ikafika sehemu Mungu akiwaangalia mataifa akawalinganisha na wana wa Israeli, anaona kwamba mataifa wao wana uafadhali. Unaona? Kwa hiyo hao mataifa kwa Kiingereza tunawaita magentile. Ukienda kwa Kiebrania kuna aina mbili za mataifa. Kuna mataifa wanaoitwa Ga kwa Kiebrania, alafu kuna mataifa wanaoitwa Laka. Hiyo mataifa wanaoitwa Ga ndio unapata lile jina la mtoto wa Musa anaitwa Gashon. Ga. Hiyo inamaanisha ni mwana wa Israeli aliyozaliwa katika nchi ya ugeni, anaitwa Gentile au stranger. Sasa kuna mataifa ya Laka ambayo inamaanisha ni mataifa kama mataifa, yani Mkushi kama Mkushi, mtoto wa Esau kama mtoto wa Esau. Kwa hiyo unapoongelea mataifa kwenye Biblia utakuwa unaongelea nini? Unapokuwa unaongelea mataifa katika Biblia unakuwa unaongelea nini? Unatakiwa uwe makini. Kwa hiyo mataifa wanaoongelewa katika Isaya 60, hawa mataifa ni wana wa Israeli kwa maana ya Ga. Kwa maana ya Ga. Na ambao wanakuambia the kingdom of heaven pertain to the 12 tribe, kwamba ufalme wa mbinguni unawahusu wana wa Israeli. Unaona, anakwambia hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili ya mtakatifu wa Israeli. Unaona, mwisho wa siku amekuja kurudi tu kwa mtakatifu wa Israeli ili kukuonyesha kwamba hii chapter yote ilikuwa inaongelea wana wa Israeli. Unaona, ambao Mungu one point in life, au katika wakati mmoja kwenye time au kwenye muda aliwaita kama magentile au aliwaita kama stranger. Unaona, anakuambia kwa ajili ya jina la Bwana, ambayo jina la Bwana ni Yahweh Bahashem Yahushai. Anakuambia kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe, na wageni watajenga kuta zako. Sio tu mataifa wataleta utajiri wao na kuwaleta wana wa Israeli mpaka Israeli, pia watajenga kuta za Yerusalemu, kwa sababu wao ndio walioziharibu mara ya kwanza. Kwa hiyo watajenga zile kuta za Yerusalemu kutoka 60. Kwa hiyo habari za Isaya ya 60 inaongelea ufalme wa mbinguni, au kwa Kiingereza wazungu wanakuambia the kingdom of heaven. Ndio maana Yesu akawa anakuambia ufalme wa mbinguni hauji kwa kutizama, tazama huu hapo waje. Ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Vile vile tukienda mbali zaidi tunasema ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Hakuna cha kupaa ukaenda wapi. Kwamba kunyakuliwa. Nini maana ya unyakuo? Hilo ni somo ambalo litakuja baada ya hapa. Nini maana ya unyakuo? Kwa hiyo tuendelee, anakwambia kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe, na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Kwa hiyo anaongelea na wana wa Israeli, kama nilivyokuwa nasema kwamba Mungu alifika sehemu akawatandika wana wa Israeli, akawahukumu. Akawahukumu kwa nini? Kwa sababu walifanya mambo ambayo hayastahili mbele za Mungu. Biblia inakwambia walivunja kila sheria iliyoandikwa kwenye Torati. Wakawa kama mataifa, wakawa strangers, wakawa ga. Hiyo ni kwa Kiebrania hiyo ga. Hiyo ni strangers kwa mwana wa Israeli aliyezaliwa nje ya taifa la Israeli. Anakwambia malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana huwa kuna point kwenye Biblia huwa zinachanganya. Kwamba Biblia inakwambia siku za mwisho tutanyakuliwa. Alafu hiyo hiyo Biblia inakwambia natazama nikaiona Yerusalemu mpya. Au Biblia hiyo inakwambia Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo sasa unabaki unajiuliza, sasa tukinyakuliwa Yesu anawachungaje tena mataifa kwa fimbo ya chuma? Kwa hiyo hapo kuna point au kuna maelekezo. Au wazungu wanakuambia kuna precept au vifungo vya Biblia ambavyo vinaunganisha haya mambo. Kwamba kwa nini watu watanyakuliwa, alafu kwa nini ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Kwa hiyo tunaendelea, anakuambia kwa maana kila taifa na ufalme na watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Kwa hiyo hii ni mambo ambayo hayajawahi kutokea huko nyuma. Wakati wana wa Israeli wanatawala, hakukuwa na sehemu ambapo mataifa waliwatumikia, wakaleta utajiri wao kwa nguvu, si kwa hiari. Hakuna sehemu kama hiyo ambao hilo taifa ambalo halikutaka kuwatumikia wana wa Israeli kaangamia. Lakini Biblia inakwambia kwenye ufalme wa mbinguni sasa, ambapo wana wa Israeli ndio watakuwa magavana wa hii dunia, huko hakutakuwa na ushoga. Jui tunaanza kujadili kwamba ushoga inawezekana ikawa ni kitu cha msingi, au tunaanza kujadili kwamba mashoga wanaweza wakawa na haki zao. Hakuna kitu kama hicho kwenye ufalme wa mbinguni. Kwamba tunaanza kujadili tuweke mabaraza tuangalie haki za mashoga, hiyo kitu haitakuwepo hiyo. Au tuangalie ndoa za jinsia moja kama zinawezekana, hiyo kitu haitakuwepo hiyo. Kwamba tunaanza kuweka mabaraza kwa mabaraza, tunaangalia hii bwana hao mashoga tutai nini, hamna. Kwa watu tunaendelea, anakwambia kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kutumikia wataangamia, naam mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, mberoshi na mkidari na mteashuri pamoja, ili kupapamba mahala pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahala pa miguu yangu. Na wana wa watu wale waliokutesa, wale waliowachukua wana wa Israeli utumwani, waliowatesa, kila mali walionayo wanaiba, kila kidogo walichonacho wanaiba, wale waliowatesa wana wa Israeli. Au Wakristo wanapenda kukwambia watesi wangu. Anakwambia na watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watainamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita jina la Bwana ambao ni Haba Hashem Yahushai. Kwa hiyo haya mambo yanayoelezewa hapa ni mambo ambayo tunatazamia yatatokea, au ni mambo ambayo yatatokea kwenye dunia inayokuja, ambayo hiyo dunia inayokuja ni ufalme wa mbinguni. Ndio maana Biblia inakwambia natazama Mbingu na nchi vimepita, mbingu mpya na nchi mpya inakuja. Anakwambia na maana, anakwambia watajinamisha hata nyayo za miguu yako na watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Sayuni wa Mtakatifu. Ndio maana nilikuwa nakwambia Sayuni na Israeli ni vitu ambavyo vinaendana, au Yerusalemu. Anakwambia hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi, utanyonya maziwa ya mataifa. Kwa hiyo anaongeza na msisitizo, utanyonya maziwa ya mataifa. Hiyo inaongelea ubepari. Unaona, ubepari upo kwenye Biblia, au wale mnaowaita mabeberu, unaona, au kwa Kiingereza tunasema colonizer, Kiswahili mabepari, kwa Kispain tunawaita maconquesto. Ukienda kule Mexico, kipindi kile Christopher Columbus anashuka kule nani Caribbean, walikuwa wanamuita the Conquistador, sababu Christopher Columbus alikuwa anaongea Kispain. Ndio maana Mexico leo anaongea Kispain. Wewe unadhani Mexico lugha yake ilikuwa ni Kispain? Wa Mexico wale walikuwa wanaongea Kiebrania wale. Ndio maana ni moja kati ya makabila 12 ya Israeli. Unaona? Kwa hiyo mabeberu au tunaita mabeberu ambayo mnayaogopa, sababu Waafrika wanaogopa mabeberu kuliko hata ukimwi. Mabeberu yale mnayoyaogopa na yanayowaulia viongozi wenu kwenye Biblia yapo. Unaona? Kwa hiyo swala la kumtawala mtu na kutawaliwa ni swala la muda tu, au ni swala la taifa fulani linatawala, baadaye taifa jingine linatawala. Kwa mfano sasa hivi wanatawala wazungu. Unaona? Sasa hivi wanatawala wazungu, baada ya wazungu watakuja watu wengine. Watakuja watu wengine watatawala tena, ambao watakao kuja baadaye kulingana na kitabu cha Ezra anakwambia watakao kuwa wanatawala huu mwisho ni watoto wa Esau. Watakao kuwa wanatawala kwenye dunia nyingine watakuwa ni wana wa Israeli. Ndio maana unapoenda kwenye kitabu cha Danieli, unaona yule Danieli wakati anaonyeshwa wale wanyama wanne, alikuwa haonyeshwi kwa sababu ya kujifurahisha kwamba wanyama mara na vichwa saba ili apate kufurahi. Wale wanyama walikuwa wanaonyesha falme ambazo zitatawala kabla ya ufalme wa mbinguni. Na kwa sasa hivi tupo kwenye ile miguu ya yule mnyama ambao ni utawala wa Rumi ambao unakuja kwa namna ya NATO na EU. Unaona? Ambao huu utawala wa Rumi unakuja kwa namna ya NATO na EU. Tupo kwenye hicho kipindi.